Has big aspirations for the season 2023, 2022, 2023. There are two things. We have the league to play, would like to win the league again. And in that vein, we have a match against Ruvu on Monday. We would also like to do better than we've ever done in the CAF Champions League. And as you all know, on the 8th, we play the first leg against Al Hilal. We appeal to all our fans to support the team, to come out in numbers for all our matches, and to remember that they are the 12th player when we play. Their support is very important for the team. It is very important for the morale of the team to motivate the players. So our appeal is that the fans should come in numbers into the stadium. It makes a big difference. Inshallah, we will complete or do well in the first leg to make the second leg a formality. But we can't do it without the support of the fans. So we appeal to the fans to come and support the team, and for all of you to support the team, be you Yanga or Tanzanian, because this Yanga represents Tanzania. In the same breath, I would like to wish all the teams participating in CAF matches, as in the Champions League and Simba and the Confederation Cup Azam, I'd like to wish them all the very best of luck. Thank you.
Shukrani sana CEO. Kubwa ambalo CEO ameligusia, tuna mchezo wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 3. Ni mchezo muhimu kwa sababu sisi malengo yetu sio kutetea tu ubingwa, ni kupiga hizi unbeaten mara 3 mfululizo. Tunataka tucheze misimu mitatu bila kupoteza mchezo wowote wa ligi. Sasa hivi tuna michezo 41 ya ligi na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kama Young Africans, timu ambayo inatakiwa itengeneze rekodi, tunatakiwa tuendeleze rekodi hiyo kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andre amelitoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tuimalize shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha amsha ya mashabiki wetu wa Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Capacity ile ya watu 60,000, Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara 3, 4, 5 kuujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kuishangilia timu yetu. Tutakuwa na kitu cha tofauti kidogo, kitu ambacho hamjawahi kukishuhudia kikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha tunamtoa Al Hilal. Lakini kubwa, CEO pia amezitakia kheri timu nyingine zinazoshiriki ligi ya mabingwa na Confederation. Amezitakia kheri na mimi niseme Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili wapate chochote ambacho Mungu amewaandikia wapate. Lakini sisi Young Africans tumedhamiria kwa dhati. Na hili jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town na Mbuni. Zungumza na wachezaji na unaona kabisa hasira ambayo wako nayo. Sio kwamba wachezaji hawafuatilii Haya mnayoandika yanayosemwa kwamba Yanga sijui muda gani haijashiriki makundi, wanaona, na sisi tunatambua ukubwa wa Young Africans, thamani na quality ambayo ipo kwenye coast ya Young Africans. Na jana nilisema kwa wakati huu current Young Africans ni timu kubwa kuliko Al Hilal, na nikatoa fursa kwa mwandishi na mchambuzi yoyote ambaye anaweza akapinga hoja yake anialike tuzungumze, anipe hoja zake na mimi nimpe hoja zangu. Bahati mbaya sana mnaendelea kuchambua wenyewe wakati mimi afisa habari wa timu nipo. Kwa hiyo natoa nafasi jamani, kwa ambaye anahisi ana hoja tofauti kwamba Young Africans sio kubwa kwa Al Hilal kwa wakati huu, anialike nije, mimi nitafika na nitawaeleza kwa nini Young Africans ni klabu kubwa na tutalithibitisha hili Oktoba 8. Sasa hiyo Oktoba 8 mechi yetu itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, na tutakuwa na viingilio rafiki tu kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao. Mzunguko kiingilio chake cha chini kabisa ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000 mshabiki na mwanachama Young Africans na wale wapambe wa Al Hilal, hii 3,000 utailipia kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo Oktoba 8, tiketi hii ya 3,000 itauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu na wanachama Young Africans wanunue mapema tiketi zao. Tumeshusha mpaka 3,000 kuhakikisha kila mtu anawahi haraka kuwa na tiketi yake na anajiandaa kuja kuisupport timu yake. Lakini VIP B na C tuna kiingilio cha shilingi 10,000. VIP A ni shilingi 15,000. Ukiangalia ni viingilio ni rafiki kabisa kwa Mtanzania kuvimudu, kwa shabiki na mwanachama Yanga kuvimudu kuja kuishangilia timu yake. Kubwa ambalo ningependa kuwaomba waandishi wa habari, sisi Young Africans tupo kwenye mapambano ya kuwakilisha taifa letu. Msimu huu tumepata nafasi ya kupeleka timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Hizi nafasi zina thamani kubwa kwa taifa kuhakikisha tunazipambania na zinabakia. Tunaomba ushirikiano wenu kwa kuripoti yale ambayo yana usahihi kuhusu hii mechi. Mnapozungumza kuhusu Al Hilal kwa ukubwa huu ambao mnaozungumza, mnatengeneza taharuki kwa mashabiki wetu, lakini ningependa muambie ukweli na ukubwa wa Young Africans ulipo mbele ya Al Hilal. Tunaomba ushirikiano wenu kwa sababu Yanga inakwenda kulipigania taifa, na msimu huu nafikiri Young Africans ndio timu iliyo kamili na iliyo tayari zaidi kwa ajili ya kuliweka taifa mabegani, kuhakikisha tunapiga hatua kwenda mbele. Kwa hayo machache, kama CEO una la kuongezea?
No, I think it's okay.
Ndio, CEO amesema hana la kuongezea. Kwa hiyo kwa hayo machache, tunashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu na kufika hapa. Hadi wakati mwingine inshallah tutapokuwa na jambo tutawaalika tena, na tunawakaribisha pia Oktoba 8. Kabla sijafunga nikaribishe pia maswali kwa ambao wana hayo maswali ya kuuliza. Karibu Zuberi. Njoo kwa huku bwana, watu wakuone, ujue wanatoka chombo gani. Baada hapo kabla kuuliza swali, unataka maji, juisi au nini kaka?
Labda
Tujibu kwa unataka nini katika hapa kaka?
nitachukua,
Shika kabisa. Shika mzigo.
naomba nichukue hii.
Unapisha. Sawa, haya. Shika na.
Kwa jina anaitwa Zuberi Hemed, natokea Kitenge TV. Tumezoea katika michezo mikubwa kunakuwa na kauli mbiu, na pia hapa nyuma tumeona kauli mbiu imetoka kwenye mitandao, tumeiona, iwe jua iwe mvua. Hii ndio kauli mbiu ambayo sasa rasmi tunakwenda nayo, ama kuna kauli mbiu nyingine ambayo imeandaliwa?
Sasa ningependa tuweke utaratibu, tupokee maswali yote au tuwe tunajibu moja moja? Yote haya. Mwenye swali lingine? Karibu. Njoo, njoo shekhe, mbona unaogopa? Sio na wasiwasi bwana. Unataka maji? Chukua maji.
Anataka juisi.
Mimi naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Swali langu ni moja tu kwamba mnakwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Rekodi za Al Hilal na ni kubwa kuliko za Young Africa kwenye mechi za kimataifa. Nyinyi kama Yanga na wewe ni afisa habari, nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kabisa mashabiki wanakuwa na morali kubwa kwenda kuisupport timu?
Shukran Bwana Tadeo. Swali lingine la tatu kama lipo. Basi okay, karibu.
Asante, naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5 TV. So swali langu ni tumeshuhudia kikosi cha Young Africans katika kipindi cha pili mara nyingi huwa ndo kinapata matokeo na wenzetu kwa maana taifa, ndo maana nasema wenzetu wa Sudani mara nyingi uwanjani kuna kuwaga na rabsha rabsha za hapa na pale. Sijui wewe kama mkuu wa kitengo hiki cha habari unawaambiaje Watanzania pale unaposikia labda viongozi ama kocha ama wachezaji wanapozungumzia mchezo huu tutakapokwenda huko Sudan?
Do you want me to answer?
Do you understand the question?
Second question.
The second question is record of Al Hilal. How Yanga we ready to face that? The giant club. The second one is about the how Yanga.
I'll talk about
The second one